Unachukua pesa yangu unatumia ex wako, alafu bado unaniongelesha na venye unataka.
Ah, rudi.
So unaona mimi ni mjinga? Una feel it mimi juu nimekaa hivi mimi ndio naokota pesa yenye wewe unaweza chukua pesa ukatu.
I got the skills, they making dollars. Blow.
What's up, my good people? Hope you're doing good. You're doing amazing. You're doing amazing. Welcome back to our YouTube channel. If you're new here, my name is Browlyne. Yo, and for the returning subscribers, asanteni sana, we love you so much. So come on, you subscribe. Make sure you subscribe to our YouTube channel up to 30K sub. My God, oh my God, wonders. You are doing amazing job, guys. So Josie, you remember wameni prank, guys? Beba alini prank na Trish, wakani prank, wakani prank, wakanitusi. Ni tani yake. Come back moto. Drug moto testing. Ndio hiyo sasa. So guys, leo nataka ni prank pesa yake. Kuna do alikuwa amenitumia, inafaa ni buy some stuff hapa na pale. So nataka kumwambia hiyo pesa nimetumia ex wangu ya birthday. I know itamchoke, itamsuffocate, man. You know man, itamsuffocate, yo. So tunataka tuone reaction yake itakuwaje, but hiyo do kuna msee nimetumia, ni msee wa M-Pesa tu hapa, I trust him anyway. So nimemtumia yake kwa M-Pesa yake, but atanirudishia. Yeah. Si atarudisha, asharudisha, but sasa kuna ile text ya nimetuma, but ya kurudisha tumeidelete. So ya kutuma hiyo ndio iko, ndio itamuonyesha nimetuma hapo. Man, we are coming for you.
A few moments later.
Nimepause hapa kwanza, nitawachia video baadaye. Malizane na huyu mzee.
Kwani uko busy sana?
Niambie tu kama unataka kuniongelesha.
Pesa yake nilitumia.
Ati?
Nilitumia pesa.
Pesa ilikuwa inafaa itumike, so hapo ulichukua vitu zenye nilikuambia.
Sinakwambia nimetumia, like nimetumia, nimesaidia mtu, I mean, that's what I mean.
Umesaidia mtu in which way yani? Sijaelewa. Sasa pesa ilikuwa inafaa ndio ununue vitu za mtoi na ufanye shopping ya nyumba.
Nilitumia mtu,
Mtu nani?
ex wangu aliniomba, alikuwa na issue na birthday, nikamtumia.
Tell me you're joking.
Sasa I'm joking how na mimi nakwambia kweli.
Juu sasa how come sasa bado sasa it means unaongeanga na ex wako.
Is it bad?
Pesa yangu ni ex wako, ni ex, pesa yangu ni ex wako zinaingiliana wapi?
Is it bad kuongea na ex?
Sasa tunaniuliza is it bad kuongea na ex?
Mtu aongee na ex wake hajaheal.
Anyway, wacha mimi nifanye project zangu. The what I want ni kuwa umenunulia mtoto vitu na kuwa umemfanyia shopping inahitajika. Kuwa umefanya shopping ya nyumba yenye inahitajika.
Hey.
Wewe ujinga yenyewe unaniambia mimi I don't buy them.
Sasa you don't buy them aje na me I'm telling you.
Sasa si ni ujinga unanieleza. Wewe unaona kama kitu unaniambia, hebu kwanza niachane nimalizane na vitu za wewe mzee.
Sasa ujinga tu.
Lakini ulikuwa umenunua vitu zenye ilikuwa inafaa. Ulikuwa umenunulia mtoto vitu na ulikuwa umefanya shopping ya nyumba. Si kuniambia pesa umeenda kupatia ex wako. Hiyo kitu unataka mwenyewe unaona kama inakumekia sense.
Siko sawa, like mtu alikuwa in need na nikamsaidia.
Sasa uniambie ujinga. Ex wako mnaongeanga naye mkisaidiana na nini?
Alikuwa in need na mimi akanicall.
Alikuwa na need ndio mtumie pesa yangu.
Alinicall akaniambia kuna issues na birthday.
Hebu confirm kwanza kama hizi vitu ziko kweli.
Na because I had money I had to give out. Kwani kusaidia mtu ni haya?
Niambie kwa nini ujinga kitu unasema umemaanisha umefanya babe. Tusikosane bure, tusigombane.
Mimi nimesaidia mtu.
Kindly.
Ai, aki kichwa inaniuma. Nimesaidia mtu. Kusaidiana ni mbaya? Hmm? Si I'm asking yo. Eh?
Tutagombana tu bure. Tafadhali, kama ulikuwa unajua nilikupatia pesa, usiniambie umebeba 20K ukapatia ex wako kwa vitu za ujinga. Tena bado unaniambia hivi it means unaongeanga na ex wako. Unaniambia ati amekuwa na birthday, ex wako anakuwa na birthday alafu paka unamtumia pesa. Kwani hiyo pesa ndiyo kukuwa na kazi?
Yeah. Alikuwa in need, alisema aliniambia
Acha kuniambia ujinga. Kama kuna kitu yoyote yenye mimi naweza tolerate ama ujinga hata sijui nini nini. I think in need na ama emergency yenye mtu anaweza kuwa nayo ukamtumia pesa yenye uko nayo na ni yenye umeachiwa na bwana wako ya kufanyia vitu zenye zinahitajika za nyumba. Labda ni magonjwa. Lakini siku niambie ati mtu amekuwa na birthday alafu umemtumia pesa. Tutagombana vibaya na wewe. Tutagombana vibaya tena sana sana na wewe babe. Sitakudanganya.
yaani huwezi saidia mtu akiwa na shida.
Wacha kuniambia ujinga tafadhali. Watu wenye nimesaidia ni wengi. Lakini siku niambie tumeenda ukasaidia.
Mbona sasa mtu ako na issue amesema ashaita watu na
Unasaidia naye kwani mko na afya gani wewe naye? Hivi nitakugonga na hii laptop. Ongea vitu zenye zina make sense. Sawa? Ongea vitu zenye zina make sense.
sasa mtu nisiseme ai.
Ati pesa nimechukua pesa nikatumia ex wangu. Kwani mimi ndio sina ex? Of all the people uliona chenye mlikuwa mnadate nacho kitambo. Unatry kusend message gani kwangu? Unatry kusend message gani kwangu?
Sasa si mimi nimekwambia tu hivyo. Like sasa kama ni mimi sasa nilimsaidia tu, sasa sijui nitafanyaje. Alikuwa na shida and I decided to help.
Ona babe. Tafadhali tafadhali. Tell me that you are joking. Tell me that you are joking.
Sasa I'm joking na hata ndio hii message.
Tell me that you are joking. Tell me una joke kabisa.
Ndio hii message.
Usiniambie umechukua pesa yangu ukatumia ex wako. Usiniambie umechukua pesa yangu ukatumia ex wako.
Ndio hii message.
Babe, wewe umaidate mtu anaitwa Zakayo? Umaidate mtu anaitwa Zakayo?
Kasongo.
Mimi naongea alafu unanichukulia niko jokes. Mimi naongea kitu yenye iko alafu unachukulia niko jokes.
Kasongo. Kasongo mwana mama.
Babe, nataka pesa yangu. Pesa nilikupatia ilikuwa inafaa ifanyie nini na nini?
Aki, lakini sasa mimi nitafanya
Wacha kuniambia ujinga. Pigia ex wako mwambie akutumie pesa yangu, nirudishie pesa yangu mwenyewe nitaenda kufanya vitu nilikuwa nafaa zifanyike. Tafadhali.
sasa
Kwa respect hiyo ndio respect nakupatia. Na wewe nirudishie tu respect tena kidogo tu.
sasa ona una shout, ona sasa una shout kuniamshia mtoto.
Sitaki ujinga. Sitaki ujinga.
Sasa kweli mimi nitampigia aje na alishatumia.
Sitaki ujinga. Sitaki ujinga. Unajua nitafanya nini? Unajua nitafanya nini? Sitakupiga. Na sitakugombanisha. Ati unajua nitafanya nini? Eh? Nitakutuma uende ex wako mkule na hiyo pesa kwanza mturidhike iishe.
Sasa 20K ni kitu ya mtu kwenda kukula na
Unaacha kuniambia ujinga. Hiyo 20K alikuwa nayo? Alikuwa anafanya birthday kama hana pesa?
sasa si alishatumia.
Of all the people unaona like ukuje uniambie ati pesa yangu nimechukua yangu, jasho yangu. Yako. Sina kuongelesha. Hii. Pesa yangu umetumia ex wako. Na kuuliza, umechukua pesa yangu umetumia ex wako. Alafu unaniitikia.
Sasa ni wewe.
Unajua unanibeba ufala.
Sasa
Unanibeba ufala. Pesa yangu umetumia ex wako.
yeah.
Babe, pesa yangu yenye nimekuambia ufanye shopping ya nyumba, ubuyie mtoto vitu, umetumia ex wako.
Sasa mbona unanitishia tishia ukinishautia?
Pigia that fucking sijui whatever ex wako.
Sasa mbona nipige?
Pigia ex wako huyo.
Mbona nipige?
Babe, tutakosana na wewe vibaya sana.
Mbona nipige?
Tutakosana na wewe. Tutakosana, sitaki kugombana na wewe.
Utaki kugombana na already you are shouting.
Sitaki.
Mtu hataki kugombana angekuwa amenyamaza saizi amefunga mdomo.
Okay, sawa. Mimi umenipea pesa. Nimekuja eti ex wangu ako na birthday.
Nimemtumia. Hii kitu ina make sense.
Yeah.
Alafu unaniambia yeye.
Kwa sasa unataka nikwambie nini?
Unaniambia yeye. Uko sawa.
Hey.
Umerogwa.
Mm-mm.
Umerogwa babe.
Mm-mm.
Uko sawa.
Hey.
Shopping kwa hii nyumba tunafanyanga siku gani?
Siku.
Shopping kwa hii nyumba tunafanyanga siku gani kwa mwezi? Nakuuliza. Sina kuuliza. Mimi naingia huko kitchen nasema hata una joke na kitu yenye unaniambia. Kumbe you mean it. Hakuna shopping huko ndani. Vitu za mtoto hakuna kitu chochote yenye umenunua. Nakuuliza.
Sasa mbona una overreact?
So mi na overreact. So mi na overreact. Wewe kuchukua pesa yangu kutumia ex wako, so mi na overreact.
Imagine this was the thing, yeah. Sit down, I tell you, you say okay.
Tuna sit down. Niseme okay ya nini? Niseme okay ya nini? Mimi na yeye ni mandugu. Mimi na yeye ni mandugu. Tunajuana mimi na yeye. Tunajuana na yeye.
Kwani what's the problem?
Najua anafanana kala gani?
Mbona unanishautia?
Najua ni rangi gani? Oh, mimi na shout. Mimi na shout.
Mbona unanitisha tisha? Like, so you just sit down.
Mimi nakutisha tisha, si ndio?
Hey. Communicate tu. Mbona una shout? Like, kwani what's wrong?
What is wrong, si ndio?
Hey.
Mimi na shout. What is wrong?
Mm. Mm.
Nakosa.
Yeah.
Nikiongea. Nimebeba pesa yenye mimi mwenyewe nimework for. Nimekupea. Nunulia mtoto kitu yenye alikuwa anataka inahitajika kwa mtoto. Pesa yenye imebaki, nunua vitu za nyumba. Unakuja the audacity ati pesa yangu nimetumia ex. Una feel, una kama sifai kuongea. Sifai kuongea.
No, unafaa kuongea but not that way.
Hey God. Hey, mimi yake walai nimeona vitu mingi lakini babe kama nisikutusi.
Sasa mbona unitusi?
Nisikutusi.
Mbona unitusi? Mbona unitusi?
Unaona kama hiyo kitu ina make sense? Yaani, jaribu tu kuvuta hiyo picha. Ni wewe, ni sawa, mimi ni wewe.
Nisikize, nisikize.
Babe, ona, wacha kuniambia ujinga. Pigia ex wako umwambie nasema akurudishie pesa sasa hivi.
Mbona nimpigie?
Unauliza mbona nimpigie?
Like, ni issue.
Alafu bado unaongeanga na ex wako. Bado unaongeanga na ex wako.
Kwani is it bad?
At is it bad? At is it bad?
Yes, ndio nauliza. Is it?
At is it bad?
Si ndio I'm asking.
Nakuuliza, at is it bad?
Ndio nauliza.
Una kama ni kitu mzuri, si ndio? Amka hapa babe. Amka hapa tu.
Sasa niamke niende wapi?
Amka hapa, pigia huyo nini mjinga wako huyo simu akutumia pesa zangu jamani.
Mbona unatusi?
Nasema chukua simu pigia huyo fala yako ya nitumie pesa yangu.
Like, okay, kaa chini, mi sitaki.
Unaona kama ni kitu na make sense? Hutaki nini? Kwani mimi ndio nilikuwa nataka pesa yangu itumike hivyo? Nilikupea pesa ufanyie nini babe?
Like, sasa mbona unanishautia hivyo?
Nakuuliza, nilikupea pesa ufanyie nini? Nilikupea pesa ufanyike nini? Kuja hapa, kuja kupigia ex wako simu. Pita hapa. Chukua simu upigie ex wako. Chukua simu upigie ex wako babe. Sitaki kukosana na wewe. Sitaki kugombana na wewe. Kupele kuna vitu za mtu nafaa nimalizie saa hizi. Chukua simu upigie ex wako akurudishie pesa yangu. Chukua simu upigie ex wako arudishie pesa yangu.
Mbona unaniumiza na simu?
Wacha kuniambia vitu za ujinga. Tupigie ex wako simu anirudishie pesa yangu. Wewe unafikiri kwa 20K na okota? Wewe unabeba aje watu ufala. Ex wako mnaongea na yeye mkifanyia nini na yeye? Mko na ajenda gani na yeye? So mimi nibebe pesa nikupe, nikwambie babe. Mpaka tukakaa hapa hivi na wewe nikakuuliza. Nilikuwa unaniambia mtoto inataka pesa ngapi? Ukaniambia tu vizuri 5K. Nikakwambia sawa. Enda ununue 15K yenye inabaki. Fanya shopping ya nyumba.
Kwani ukiongea vizuri utasikika?
So mimi naongea vibaya, si ndio? Lakini kitu yenye wewe umefanya, kitu yenye wewe umefanya, kitu yenye wewe umefanya, kitu yenye wewe umefanya ndio umefanya kitu mzuri, si ndio?
No. Sasa mbona unafanya
Kitu yenye umefanya kitu kizuri, si ndio? Sina kuuliza. Kitu yenye umefanya kitu mzuri, si ndio? Kitu yenye umefanya kitu mzuri, si ndio? Izaidi upigie ex wako akurudishie hizo pesa. Or kama ni Rohan nambaia kitu ilifaa nibaiwe. The rest sinunui, sitoi tena pesa nyingine ya kufanya shopping kwa hii nyumba.
Kwani mimi peke yangu nakulanga?
Nimekuambia aje? Izeto, unajua unanikasirisha babe.
Sasa nini nakukasirisha?
Unajua unanikasirisha wewe. Unajua tu unanikasirisha vizuri. Unajua unanikasirisha.
Nini kikukasirisha?
Unajua unanikasirisha.
Nini kikukasirisha?
Alafu unaniuliza ati nini kinikasirisha? Unaniuliza ati nini kinikasirisha? Unaniuliza ati nini kinikasirisha? Una kitu nimefanya inakuingia kwa akili. Inakuingia kwa akili. I guess sikai na mtu mwenye ako mature kwa nyumba, nakaa na mtoto kwa nyumba. Wewe nakaa na mtoto kwa nyumba walai. Hii ni ujinga yenye Rohan inafaa kuwa sasa anafanya. Nimesema pigie ex wako simu.
Sasa ngoja.
Pigie ex wako simu or either kama utampigia simu mimi nitasikiza vitu zote zislide. Na Rohan nitambaia kitu yenye ilikuwa inafaa baiwe. Na we trust me. Hakuna shopping nafanya kwa hii nyumba hii mwezi ishe. Utakula kiburi chako imagine na ujinga wako. For the people unatumia ex wako aje pesa babe. Tuongee tu ukweli. Sawa basi. Wewe hata nioneko tu huruma basi, ile ni jasho yangu. Unatumiaje ex wako pesa yangu? Sina kuuliza unatumiaje ex wako pesa yangu? Sina kuuliza. So mimi naongea, hauongei, uniniongeleshi, si ndio?
Sasa unanishautia.
Haya, pigia ex wako simu.
Sasa hata nikimpigia itasaidia nini na mtu ashatumia pesa?
Nimesema chukua hiyo babe,
Like kama tu unataka nipige tu uone tu nimepiga. Unajua at least ingekuwa hajatumia hiyo pesa ndio napiga hivyo kitu kama hiyo.
babe, nimesema chukua hiyo simu, pigie ex wako simu. Mimi sitaki kukuvunjia heshima tafadhali.
Ngoja nikuulize kitu unataka tu kusikia ni venye ataongea ama juu pesa hana, so nampigia kufanya nini? Ama unataka tu ajue eti umeniitisha pesa ilikuwa yako?
Umaichapa makofi?
Juu ya nini?
Umaichapa makofi?
Juu ya nini?
Umaichapa tu makofi vizuri.
Juu ya nini? Na trying kukuuliza.
Sasa nimesema chukua hiyo simu, nimekwambia chukua hiyo simu pigie ex wako.
Nakuuliza mbona unataka mimi nifanye kenye wewe unataka na mimi nakuuliza.
Wewe okay. Vitu za nyumba zilikuwa zinahitajika, maziko zinahitajika.
Usinisongee hivyo. Usinisongee hivyo.
Na kuuliza shopping kwa nyumba ilikuwa inahitajika, mimi inahitajika.
Sasa
Ex wako anaongeza nini kwa maisha yetu? Alafu mbona unaongeanga na ex wako mkifanyana nini?
wewe songa huko.
Nakuuliza, unaongeanga na ex wako mkifanyana nini? Unachukua pesa yangu unatumia ex wako, alafu bado unaniongelesha na venye unataka.
Rudi huko.
So unaona mimi ni mjinga. Una feel it mimi juu nimekaa hivi mimi ndio naokota pesa yenye wewe unaweza chukua pesa ukatu. Babe,
Prank.
unajua mimi sipendi ujinga. Unajua sipendi ujinga.
Ni prank.
Zakayo mwenye umetumia pesa ni nani?
Ni prank wewe.
Na kuuliza Zakayo mwenye umetumia pesa ni nani? Ni prank na vitu haziko pale kwa kitchen.
Hakuna, bado sijafanya.
Ndio mkule pesa ni ex wako.
Hataki kusikia. Mtu kama huyu unamsaidia aje guys? Anyway guys, tushampata. Si alidhani juzi, jana alitupata sana na juzi, but today was his day. Na tumemkuja. Babe.
Sikiza vizuri babe. Mimi sitaki kugombana na wewe.
We una shout vibaya, una bo.
Ona, sikiza.
Sikiza mtu pia.
Sikiza. Sikiza vizuri. Pesa umepeleka wapi?
Sikiza mtu. Pesa sasa nimekwambia ni prank, that means pesa iko.
Na kuuliza pesa iko wapi? Pesa si umeonyesha umetumia Zakayo Muriithi. Who is Zakayo Muriithi?
Ni msee fulani hapa hivi kwa shop.
Babe, tutagombana na wewe vibaya sana.
Ni msee wa shop nili exchange.
Wacha kuniambia vitu za ujinga babe.
Sikiza, we shida yako ni hutaki kusikiza mtu, ndio inakuanga shida yako. Unataka tu uende uonge.
Wewe unakujaje ati mimi ndio nataka nionge, una provoke mtu alafu unakuja kusema nini? Hata kama ni prank, uliza hao watu, uliza hao watu.
Unatakanga tu uende uonge. Sikiza mtu.
Nakuuliza waulize, umeniprovoke alafu tena unaniambia sijui nafanya nini. Mimi nitoka huko nikwambie pesa nimetumia. Alafu tena imagine that kitu yenye unaniambia ni kitu ingine ya ujinga, it makes sense kabisa.
Ni yule msee wa M-Pesa nilimtumia yeye, then akapatia.
Ati ex wangu alinipigia simu, alikuwa na hata afadhali ungeniambia ex wangu amenipigia simu ameshikwa, ama ex wangu amenipigia simu ni mgonjwa.
Sasa tungekwambia ameshikwa.
Ah bana, sijabambika.
Sikiza, lazima tungekupata. Wewe si uliona umeniprank na Trish niliweza.
Hiyo ilikuwa prank, ni at least hiyo yangu mimi ili make sense.
Yeah, ili make sense. Hata hii ni yetu ni prank na ime make sense.
Enda uchukue mtoto, lakini vitu mimi usikuwa umechukua pesa.
Una wewe ndio umemwamsha. Ni wewe ndio umemwamsha.
Ongoja kwanza, mimi tuende chukue mtoto, twende kwa duka.
Hapana.
Twende.
Hapana. So guys, alifikiria kitu prank yeye ndiye anaweza.
Awe mwe hata nyinyi mwenye nyinyi hata nyinyi.
We hate to tell you ni ex na ni birthday. Yeah, ndo usikie hiyo pain ndo ikuume na imekuuma.
Ah, mimi sijaamini. Mimi sijaamini.
Venye tulikuwa tunataka guys, amini asiamini imeingia kwa damu. So guys, tumempata.
Ali anacheka hata huko.
Apende asipende tumempata. Unasikia?
Enda uchukue mtoto.
Hebu salimia watu, nataka kumaliza video yangu.
Mimi hai tunaenda naye kwa duka guys. Kamera usikate, lazima ni make sure pesa yangu iko kwa duka.
Kubali tumekupata, tujakupata.
Hakuna ex umemtumia mpaka nipate pesa.
Kubali tumekupata.
Hakuna, toka bwana, enda uchukue mtoto.
Tumekupata na ex amefanya birthday already. Hi ex, kula hiyo pesa vizuri kwa birthday. Guys, I love you so much. Make sure you like this video, share and comment.
Mimi sijabambika. Enda ukate hiyo kamera guys bana, muangalie prank zenye mnaweza nini.
Jam, ex amekula pesa.
Natumiaje ex pesa yangu? Sijafurahia.